Mi mdogo wako wewe.
Si ulinitaka?
Unanitaka kuyo?
Hiyo hiyo. Ah, so nifahamu mimi ni nani? Kwanza usiniweke hiyo. Shida zetu kana uzielewi.
Baba yuko wapi? Nimefika hapa sijakuta baba.
Baba ndio wewe bwana, wewe baba nani? Au kwanza nifanyie kazi gani hapa nilipo? Mambo ya kudai sabuni.
Mnafarijiana, mnalea watoto eh.
Hata mimi leo tukalee ndani.
Oh my God. Chagulia watoto wanawake au mume wa kuwa naye, kwa maana kwamba familia hii najua familia hii kwamba hii familia iko vizuri in terms of kipato, magonjwa, historia za hapo nyuma, tabia na nini. Wanasema ni kama ilikuwa inasaidia kutengeneza familia bora, tofauti na sasa.
Sasa hivi sawa, kwa kutokana na nini we mwenyewe mzazi, kama mwanao sio kusikia, wewe unaachana naye, lakini anayekusikia inabidi anakuja mtu bwana, binti fulani, nyumba ya kwanza au ya pili, hodi karibu, weza hapa jaba, binti yule ana mtu ana bwana yule bwana uko ule, ukiona mtu anaanza kucheka yani hapo achia, lakini bwana naenda hapo panasaidia, yani anaangalia lakini wale wazazi jinsi walivyomlea na ule mtoto.
Mtoto. Nimeielewa hiyo. Unadhani tukiitumia hiyo tunaweza tukaenda sawa na hichi kizazi kweli?
Hiyo utaamua wewe sasa.
Wewe sasa kama mtu ambaye umeshuhudia kizazi chenu, kizazi cha hapo katikati cha watoto wenu na cha sisi wajukuu wenu ambao ndo tunakuja na tunatakiwa tuingie kwenye hiyo mifumo, unadhani ni njia ipi sahihi sisi tukaitumia?
Yaani hiyo mifumo sio kama inakatalika kwa kutokana na mwenyewe mzazi na unaangalia na kizazi chako, hata mtoto wako wa kiume ukimwona akili haikai sawa, siwezi kumpachika mtoto wa watu. Wewe mwambie nenda mwenyewe katafute, umeshindwa sasa tutakuja kukusaidia.
Ndo.
Lakini kama mwenyewe mtoto wa kiume wa akili yako imekaa sawa, naweza kutafutiwa na mzazi ajua pale mimi mpaka mama kakaa pale jirani kaenda pale kaenda kumwangalia, inabidi yule akupelekea jibu bwana, pale pazuri unaenda kuchukua.
Safi.
Lakini watoto sasa hivi ukisema uchaguliwa atakwambia kama mimi namtaka yule. Lakini akimwita baby ni 2000 mambo yanakaa sawa.
Mambo yanakaa. Katika kitu kikubwa ambacho vijana sasa hivi tumeingiwa nacho uoga ni ndoa, iwe ni ndoa ya Kiislamu, ya Kikristo, ya kiserikali, kwa sababu ya ndoa nyingi kuvunjika. Nimeona kuna kitu umekiongea ilikuwa kawaida, lakini nimegundua yalikuwa ni mapenzi mazito kwa baba, kwamba toka alipoondoka hujaona sababu ya kuwa na mtu mwingine, kwa maana kwamba pengine angekuwepo, tutarajie pengine mngekuwa wote mpaka muda huu, si ndio?
Ile ni bahati mbaya, kafariki mume wako, lakini nimekaa naye miaka 25.
Pole.
Ila Mwenyezi Mungu anapobariki mwenyewe kuchukua nafsi yake, huwezi ukamgomea. Unaona bwana?
Yeah.
Lakini sasa hivi unaweza kumwambia bwana ngoja, bwana wewe nini, ngoja kwanza niangalie wakati wangu. Wakati wako una nini wewe? Mbele ya kucheza nyuma kutingishiki. Ukiangalia maji sabuni undai baba, sababu unga undai baba. Ha?
Inakuwa mbaya.
Inakuwa mbaya, lakini baba mimi yule bwana nimkubali, lakini unaangalia na wale wenzetu wale sigara sigara wale simpe mwanao. Maana kuto nyumbani ataweka unga muda gani? Na utampata muda gani?
Sahihi. Ninyi najua kuna sababu nyingi ambazo zilikuwa zinasababisha mkachaguana na mkapendana na mkadumu kwenye ndoa. Sasa hivi watu wengi tunaogopa kuingia kwenye ndoa, vijana wengi ambao pengine umri wa kuoa umefika au kuolewa wanaogopa kwa sababu ndoa nyingi sasa hivi zinakaa, kuna ndoa zina siku 50, zina siku 20, siku 3, masaa 24 hajamaliza, ndoa zinavunjika.
Kutokana mwenyewe mwanamume kichwa chake kiwa kibovu. Lakini mtoto kama ndio kwanza ushahakikisha mimi naenda kuoa na mke wangu yuko vipi, zile masharti ya kwa wazazi wake hayaachi, inabidi masharti unayo wewe mwenyewe. Mke wangu kaa chini, unaenda dukani nusu dakika urudi. Sasa akirudi anakutolea nyodo, kwani unanidai wewe? Sijui nini, sijui nini, sijui nini. Pale malezi unayo wewe, umeshakukabidhi mwanangu. Kwa hiyo usinipelekee shtaka hata hili. Kwa hiyo ushalo unampelekea wewe mwenyewe. Twende mke wangu kaangalie. Sasa pale yale mazoea anafanyaje? Anakuwepo.
Nimeielewa vizuri pia hiyo. Umeongea hapo kwamba ni mwanaume mwenyewe. Kuna maandiko anasema na sehemu nilisoma anasema mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwelevu ataijenga ndoa kwa Mikono yake mwenyewe na itakuwa imara. Mwanamke mpumbavu ni yupi na mwelevu anaijengeje ndoa yake?
Ehe, mpumbavu we mwenyewe mwanamume, mke anapoenda kila sehemu wewe mnamwangalia. Anapofanya hivi anakukalikia kama mtoto mchanga, wewe unakubali. Sasa pale akisha kuzoea yale mazoea, basi sasa anakufanya kama mtoto wa kike.
Ila mwelevu Anajielewa vipi?
anajielewa.
Nini tunajua kwamba huyu ni mwelevu?
Wangu au mke wangu, hata kwenye ndoa unaambiwa mwenye shariti mume, sio mwenye shariti mwanamke. Mume wangu au hata kama hivi nataka kwenda kwa wazazi, mzazi kashapiga simu, bana, baba yupo, baba yupo au hayupo? Ah, bana nirushie nauli mama, mimi niondoke, mume wangu bwana hayupo baadaye. Sasa pale ukosefu kwa wazazi, inabidi unaweza kumwambia mwanao tulia mpaka mumeo arudi, kupigieni simu mje muelewane, akitaka kuja mje wote, akitaka kukuruhusu anakuruhusu yeye.
Nataka tumalize kwenye hilo hilo kwa sababu leo nimetamani tuzungumzie tumepata bahati ni sisi vijana hatukutani na watu ambao mlikuwepo nyuma, mna experience, tunaongeaga sisi kwa sisi katika jambo kubwa sana. Hata nikiongea na mama yangu mimi pia wanasema, mwanangu, usije ukafanya chochote ambacho nitajutia kuwa na mtoto kama wewe. Na nadhani pia wanaongea hiyo kwa sababu wanasema dunia imebadilika. Imebadilika nini? Tumekuwa na vijana ambao hawataki kuwajibika, hususan wanaume. Kijana atahitaji alelewe, kuna wengine wanaingia mpaka kwenye ushoga na vitu kama hivyo. Nadhani wewe utakuwa una picha mbili. Cha kwanza nataka uniambie hivi vitu hapo nyuma vilikuwepo au vimeanza sasa hivi?
Kuhusu nini?
Vijana kutaka kulelewa, kutaka wamama, mshangazi.
Sio umetaka mwenyewe, kwani atakukataa? Atakukataa. Umetaka mwenyewe. Anakulea. Sio umetaka mwenyewe. Lakini mtu mwenye akili yake anaweza kumwambia mimi sio saizi yako. Nenda katulie.
Hapo zamani hivyo vitu vilikuwepo?
Hakuna. Hamna. Wewe makamu yako wewe utembee na mimi. Hamna. Wewe unatembea na mdogo wangu. Au wewe unaweza ukanieleza hapa nitafutie binti. Sio mimi nikutake wewe. Lakini sasa hivi wanajifanyia kama shida. Hawana jinsi za kusema wafanye kazi. Sasa ndio hilo.
Nimeongelea pia vijana ambao wameingia kwenye tabia za ushoga na wadada ambao wameingia kwenye tabia za usagaji. Tumeona hichi kipindi zina videos zinavuja, watu wanatoka public, ni vitu ambavyo havikuwepo mwanzoni. Kiafrika sio utamaduni wetu kabisa, hilo na najua liko hivyo. Vilikuwepo hapo mwanzo kwanza?
Hamna.
Mnapata picha gani ninyi watu ambao angalau mlitunza tamaduni alafu mnakuja kuona vitu vimebadilika kwa kiasi kikubwa kama hichi?
Sasa kuhusu kubadilika, kuhusu kimaendeleo tu wewe mwenyewe, kama maendeleo yako yanakuwa mabovu, si lazima abadilike.
Nirudie kukuuliza.
Rudia.
Sahihi kweli eh. Nimeongelea swala la vijana kutaka kulelewa, sawa, lakini ushoga, tuanzie kwenye kulelewa au?
Kwanza nakuuliza swala moja. Wewe kushankuta kijana mzee unataka ushoga, ushoga huo ukoje? Kwa sababu kuna ushoga mara mbili. Unataka umuoe, ushoga mara mbili, unataka uishi naye, yani ni urafiki.
No, so ushoga urafiki, naongelea watu ni mahusiano ya kima.